Watalii wanaotembelea hifadhi ya kitaifa ya Maasai Mara nchini Kenya na Serengeti nchini Tanzania wametoa wito kwa serikali ya Kenya kutengeneza barabara ya Lolgorian hadi Kehancha ili kurahisisha kunradhi safari yao ya takriban kilomita 115. Wakizungumza na wanahabari katika kijiji cha Loliondo, kaunti ya Narok, watalii hao wamesema kwamba daraja la Masurura kuvuka mto Mogori limekuwa changamoto kubwa, hasa wakati wa mvua, likiwa lazimu kutumia njia ndefu kwa zaidi ya kilomita 30. Baadhi yao wakiwemo wanandoa Bradley na Sarah Hartel kutoka Marekani wameelezea kuvutiwa kwao na mandhari ya Maasai Mara. Isitoshe, wameelezea matumaini yao ya kuona uzuri sawia na Serengeti. Mwongozaji wa watalii Dominic Wangu pia amelazimika ama amelalamikia ubovu wa barabara, akisema yeye husafiri zaidi ya kilomita 1000 kila wiki, hali inayoweza kuathiri afya yake.
This is a place with a lot of tourists. If it is possible, because these are tourists coming from the Mara and visiting the Serengeti, or Serengeti going to the Mara. I wish we could do more to have them stop here, because during the peak season like July, August, we had this place flooded with the tourists. We were even lacking parking. But anything good doesn't miss challenges. Like until about 1 month ago, this road was not very good. But we have seen, want to thank the government because they have at least tried, improved it. But I wish the road could be tarmacked from the Ololoro gate until Kehancha, because from Kehancha to Isebania or the border, it is tarmacked.
From America, Tennessee, and we've been here in Kenya for a few days now. We've been into Maasai Mara, and we've been very pleased. We saw a lot of the wildlife that we were hoping to see. So many animals, more than I ever thought that I would see, and just beautiful, nice people that have been so helpful and hospitable while we've been here. We got to stay at Amani Mara, which was so nice, and the people took such good care of us.
Kwingineko.